Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Stefano Simon Njiku, nimeokoka na mpenda Yesu na tumika kwa njia ya uimbaji. Nasali katika kanisa la Global Souls for Christ ambao kwa sasa tunasalia katika venue inaitwa MLT9 SUA Main Campus. Kwa tunawakaribisha sana. Sidhani kama kuna ugumu, ila kwa mitazamo yao nahisi kuna mitazamo yao inafanya inaonekana kuwa ni vigumu. Kusema ukweli sio sahihi kwa kijana kuona kwamba kuokoka ni vigumu, na kwa jinsi ya mitazamo yao kwamba wanaona kwamba kuokoka ni kitu kigumu sana kufanya wakati ukiwa kijana. Nitaka kuhakikishia kwamba ukiokoka ndo maisha yanakuwa mazuri zaidi ya mara mbili ya vile jinsi unavyoona kwamba mtu asipookoka anakuwa hivi anakuwa hivi. Kuokoka ni raha na kuokoka ni fursa pia ya kumpendeza Mungu na kuishi yale maisha ambayo Mungu anataka uishi katika ulimwengu. Kwa sababu sisi hatuishi duniani kwa sababu tumejileta tu, ni kwa sababu maalum ambayo Mungu ametuweka duniani tuifanye kazi yake tu. Changamoto zipo. Changamoto mojawapo kubwa kabisa ni vijana wenzako kuamini kwamba wewe umeokoka kabisa na haujihusishi na yale mambo matendo ya duniani na kama jinsi wanavyofanya vijana wengine. Hiyo ndio changamoto kubwa. Watu wanakuwa hawakuamini, yani imani inakuwa ni ndogo. Kuna wengine wanaweza kusema kabisa wewe unawezaje kuishi hivyo? Haujichanganyi nini? Kwa hiyo ndio changamoto kubwa kabisa, kuaminiwa kama wewe umeokoka na unafanya matendo mazuri. Of course sikuwahi kutamani kuacha wokovu kwa vitu ambavyo vilikuwa vinatokea katika maisha yangu. Ila sasa ilikuwa ni situation ambayo inaweza ikakufanya ukamuuliza Mungu kwa nini, au ukahisi kabisa, ukahisi kama Mungu amekuacha hivi, lakini kuwaza kabisa kuacha wokovu nilikuwa sijawahi kufikiria hivyo. Kwa hiyo kitu kimoja wapo, kuna mwaka 2018 tulikuwa kwenye kanisa fulani hivi, tulikuwa tunafanya hizi huduma zetu za uimbaji kanisani pale kama praise team, lakini mchungaji aliamua kutusimamisha wote, praise team wote. Kile kitu nilijifikiria tofauti kidogo, lakini sikuwahi kuwaza kwamba niache wokovu kwa sababu ya kusimamishwa wala kufanya. Ukoo wa Yesu. Ukoo wa Yesu, nikiachana na Yusufu na Mariamu. Sasa ukiachana na Yusufu na Mariamu, ukoo wa Yesu unakuwa sasa hapo. Ukoo wa Yesu unaanzia kwa Yese, Daudi, afu ndio ukoo wa Yesu. Mlolongo ni wengi. Yaani nimeeleza kwa kifupi kutoka kwa Yese kuja kwa Daudi, kwa sababu Daudi ndo mfalme pekee ambaye ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwa Yesu unajua kuna watu wengi wale akina Obedi, sio akina nani huko. Akina Suleimani wapo mle ndani. Kwa hiyo ni orodha ndefu. Kwa hiyo mimi nianzie tu kwa Yese, Daudi, Yusufu na Mariamu ndo walikamilisha hivyo vitu. Nipende kuwakaribisha katika social media zetu Global Souls for Christ. Tupo Instagram Global Souls for Christ, Facebook Global Souls for Christ, YouTube Global Souls for Christ. Ukiingia YouTube pale unaweza ukasubscribe, ukashare, ukalike kwa ajili ya update nyingi zaidi nzuri ambazo zinahusu ufalme wa mbinguni. Mungu awabariki.